Akihutubia kikao cha wanahabari, Gavana Lonyangapuo na naibu wake Daktari Nicholas Atudonyang anasema kuwa hatua hii imechukuliwa ili kutoa nafasi kwa afisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Edward Ouko kufanya ukaguzi wa rasilimali za serikali ya kaunti, wafanyakazi wote na jinsi matumizi ya fedha yalitekelezwa na maafisa wakuu wa serikali.
Steps ambayo tumechukua leo ni kwa minajili ya kulainisha utendakazi katika hii kaunti na kuweza kujua wafanyikazi ya kweli na wale wengine wanaitwa ghost workers. Kuna watu majina tu inaonekana kwa payroll na wako kazini na pesa inaenda.
Wale waliopewa likizo ya lazima ni pamoja na mawaziri, wakuu wa wizara, wasimamizi wa maeneo ya kaunti na wakuu wa idara mbalimbali katika serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi. Pia vibarua wa kaunti 600 wamesimamishwa kazi kwa madai kuwa waliajiriwa kinyume cha sheria.
Mambo ya kuweka hata casual kuwa revenue collectors. Uzuri West Pokot hapa watu ni waaminifu sana. So tunawataka kuwashukuru, hatuwafuti wao watu ya revenue collectors wale wanaolete pesa kila siku za soko wataendelea, lakini system yenye tunafanya itatuonyesha hao watu wafanyiwe namna gani.
Lonyangapuo pia amesema kuwa tangu aingie ofisini tayari wameweza kurejesha mali ya umma yenye thamani ya mamilioni ya pesa. Kutoka maeneo ya Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, nikiripoti mimi ni Collins Shitiabai.